Kwa hiyo part bado ya wasanii kuishiwa nini, kumekuwa na story mingi like wasanii they are flourishing, wanaonyesha wanaishi vizuri, then suddenly tunaona pay bill.
Yeah, man. Yes.
Hizo vitu kama hizo, nini nachangia vitu kama hizo, like watu wa fake life then kesho waumie hivyo?
Ni nyinyi unajua ni pressure, nyinyi ndio mnapatia wasanii pressure. Unajua mimi nikipanda mat sasa utasema, "Hey, una ngoma kubwa na unapanda mat." The other day nilienda Meru, ilikuwa some before I think nimeperform Meru kama four times. My third time nilienda Meru na nilikuwa na gari Mazda. Kuna fan alinipiga alisema, "Arrow, mimi nimekusikiza kutoka university, unaendesha Mazda." Unacheki? So nikamwangalia tu nikajua tu ajui kitu anasema. So ni watu huko nje wanapeana pressure, but at the same time pia msanii jijue mfuko yako, jua tu, wanasemanga who feels it knows it. So mi kama najijua, oh, niseme tu, unajua niko na reason kwa nini nimekuja na hiyo Mazda, nimeacha maybe gari ingine, because nataka pia nibakishe kibiashara, unajua siko hapa kufurahisha mtu. So watu kwa mafans, jueni pia wasanii the humans like any other humans. Ukiona mtu ameenda kununua ndondo mahali na chapo, mwacha ajibambe. Yes.
Mambo vipi, Arrow Bwoy?
Mambo shega, mambo freshi.
Uko salama?
Nashukuru Mwenyezi Mungu niko salama na nafurahia kuwaona pia hapa.
Aha. Hata sisi tumefurahi kukuona kama kawaida, na leo tuko hapa because of Mulamwah.
Yeah, man. Yeah, man.
Tungependa kujua uhusiano wako na Mulamwah ni upi, because you don't just show up anywhere. Yeah.
Mulamwah ni mimi ni fan wa Mulamwah first of all. Tangu zile time alichoma shati, unajua way back. Mulamwah pia amekuwa akini support me personally kama msanii.
Aha.
So yeah, unarudisha mkono kwenye pia mkono huo unapeanwa. Na ni mtu pia anafanya pia kazi fiti kwa industry. Ni mtu pia ana motivate watu wengi hapo nje, ana inspire watu wengi.
Yeah.
So that's why I'm here also to join forces, to join hands, to support, because pull up show kama hii si mchezo. Because it involves a lot, ina involve watu wengi. Kuna watu wanaenda kupata mshahara leo, kuna watu wamepata kazi leo. So yeah, we are here to support. It's good for the industry.
Okay, being his first stand-up comedy yenye hajawahi fanya, hii ndo ya kwanza. Maybe what do you have to say about it? And also tukiangalia watu wameturn out vizuri, space imejaa, wengine wamesimama nje.
Yeah, ni industry pia challenging, so ni challenge kwake. Kuna wenye wamekuja before yeye wameifanya na wameifanya vizuri sana, so ni uphill task kwake, lakini si tunajua Mulamwah. Mulamwah ni mtu anajiweza. Jokes zake pia kuna venye pia zinafika kwenye zinafika. So I'm looking forward for the night. Niko hapa, yani mdomo yangu ama yani niko tayari kutoa meno yote nje because najua Mulamwah capability yake. Yeah.
Amazing. Juzi tuliona rafiki yako KRG the Don akiuza makaa na mambo mengi sana yalizungumzwa pale akisema, oh, KRG amesota, KRG ako na marafiki ambao hawamsupport. Tumeishi kujua Arrow Bwoy rafiki yake KRG wa karibu sana. Tungependa tuambie, how is he doing, because I'm very sure you guys talk and unajua kinachoendelea.
Yeah, KRG anafanya poa first of all. Ako sawa sana.
Wakuuza makaa.
Anauza makaa, ni kweli. Ni kweli biashara unajua KRG
Biashara ya makaa iko na pesa?
Iko na pesa?
sana sana. Kando na mziki, watu wengi wajui hizi hustle zetu. Ukichunguza vizuri, Arrow anauza nyama.
Ha?
Unauza nyama?
Nauza nyama.
Ah, za ndani.
Niko na butchery huko nje nauza nyama. So
Kilo ni ngapi?
inalingana ni nyama gani, kuna nyama ya nguruwe mimi nauza halal.
Oh, yeah.
Kampuni inaitwa Aya Halal Foods.
Ah.
So KRG anauza makaa. Makaa pia ni njia pia yenye anapata mapato. Si kuuza makaa si ati amefilisika. Ni njia tu pia kujiongeza. Sometimes unanyamaza, unakimbiza pia biashara yako huku kando. So apart from music ni mtu pia ako na mabiashara mingi. KRG ako na malori za kubeba mchanga, anauza makaa.
Aongeze stock, eh?
Kabisa, so anaendelea kuongeza kwa ukiangalia pia familia ya KRG ni familia kubwa. Lazima tu akuwe na pake, yani aweze kupeleka watu shule. So yeah, ni kazi tu anajaribu kufanya na ni kweli anauza makaa, yes.
Now, Arrow Bwoy, kwaje bro?
Covid manze.
For the longest time, you've been relevant, man. Nasikia Arrow Bwoy each and every time, each and every time.
Nini nakufanya in music arena unakuwa relevant for such long?
Mi naweza sema tu ni kustay original, unajua kukua wewe, because ni yani Arrow Bwoy amekuwa ni Arrow Bwoy, hajajaribu kuwa mtu mwingine. That's why nimewapatia Wakenya yani sound yenye ni mimi, unajua wamekuwa wakinisikiza kama mimi. Na kitu ingine pia naweza sema ni discipline. Unajua at the end of the day unaichukulia kama biashara, unaamka unaenda studio, you prepare the video, unarusha ngoma huko nje, unaanza kufanya mavideo za TikTok challenge nini, yani ni kazi tu, yani hiyo discipline, yeah.
Umesema hapo hivyo nyuma uko na butchery na nishai kusikia kwa interview fulani ukisema ulikuwa unauzanga samaki. Wewe ni mwanabiashara, eh?
Yes, of course. Hata nikifanya muziki, it's music business.
Ah.
Yeah, so nyama imekuwa ni hustle yangu ya kwanza. Nilianzia hapa City Market. Hata nikikuja hapa first time nikikuja kwa hii National Theatre ilikuwa ni TPF, nilikuwa natoka pale hivyo City Market kuuza nyama. Nakumbuka nilikuwa kwa line nanuka samaki ile mbaya sana, kwa tumepanga line kuanzia asubuhi. So yeah, yes, kulikuwa na ile TPF eh.
Before ukuwe FM, si ndio? Yeah, TBF, yeah.
Nilikuja ku audition hapa hivi, though mambo ikuenda venye nafaa. Yes.
Looking Arrow Bwoy, tukizungumzia usanii, kuna wasanii ambao walikuwa na wakawatoweka kidogo, like maisha saizi haiwapeleki vizuri. What do you think wasanii hawafanyi wakati wenye wako kwa mziki wanajulikana, then kidogo wakipotea maisha inaanza kuwapeleka vibaya? Na pia you talk about mental health kwa wanaume, you don't share what you're going through. Unajua ladies, we always speak, but wanaume, you guys don't speak out. So what do you think is the reason to why watu wanatoweka kwenye mziki ama kwenye industry, then maisha inakuwa mbaya?
Yeah, okay. Reasons in mob kwa nini watu wao hepa pia mziki. Unaweza pata kuna mtu tu hata una familia labda ameingia family, anataka tu concentrate na family, ama anafanya biashara ingine yenye inampatia mapato kuliko mziki, ama tu kuna point tu mziki tu unaona tu wacha upate hiyo break. So kuna reasons mob. Huwezi sema labda amelemewa hayuko sawa kifedha. Hiyo siwezi ongelea sana, but kuhusu mental health na pia kufunguka, unajua society, sisi wanaume tumegrow tukiwaambia wewe ni mwanaume, hata ukiwa mdogo ukianza kulia, "Ah, you are man, man up." So sometimes inakuwa ni ngumu sana kufunguka, but ni kitu poa sana yani, kama wewe ni mwanaume huko nje it's good. Find somebody mwenye unaweza confide na yeye ufunguke, because we are humans, unajua unalemewa at some point, yani inaweza kuwa ni disastrous mbaya sana. So yeah, ukipata mtu mwenye unajua unaaminia, funguka, unajua, because sahii ni kubaya, tunapitia challenges sana kila mtu huko nje, so mi hufunguka, mi kuna watu wangu kadhaa, mi hulia sometimes, unajua.
When was the last time you cried? And why? Why did you cry?
Yeah, you did
When was it and why did you cry?
Ni ile tu kufikiria tu sometimes. I think naweza sema kama a week ago, yeah, nilikuwa kwa gari yangu na drive, nikapiga hiyo picha yani some few years ago, yani some maybe like 10 years ago, maisha yangu haikuwa hivi.
A week ago.
So yani kwa nani Mungu anaweza fanya vitu mysterious sana, unajua, yani anaweza kuelevate, unajua, cause mi sina godfather, sina mtu yote kwa industry, but ameniweka level yenye naweza sema asante, unacheki. So nikatoa tu machozi ya tears of joy, yeah.
Uzuri umesema vizuri, ulilia ukiangalia mahali umetoka, una get?
Yes.
Juu tungeandika vibaya kesho tuseme alisota. Na tukiwa kwa hiyo part bado ya wasanii kuishiwa nini, kumekuwa na story mingi like wasanii they are flourishing, wanaonyesha wanaishi vizuri, then suddenly tunaona pay bill.
Yeah, man. Yes.
Hizo vitu kama hizo, nini nachangia vitu kama hizo, like watu wa fake life then kesho waumie hivyo?
Ni nyinyi unajua, ni pressure, nyinyi ndio mnapatia wasanii pressure, unajua. Mimi nikipanda mat sasa utasema, "Hey, una ngoma kubwa na unapanda mat." The other day nilienda Meru, ilikuwa some before I think nimeperform Meru kama four times. My third time nilienda Meru na nilikuwa na gari Mazda. Kuna fan alinipiga alisema, "Arrow, mimi nimekusikiza kutoka university, unaendesha Mazda." Unacheki? So nikamwangalia tu nikajua tu ajui kitu anasema. So ni watu huko nje wanapeana pressure, but at the same time pia msanii jijue mfuko yako, jua tu, wanasemanga who feels it knows it. So Mi kama najijua, oh, niseme tu, unajua niko na reason kwa nini nimekuja na hiyo Mazda, nimeacha maybe gari ingine, because nataka pia nibakishe kibiashara, unajua siko hapa kufurahisha mtu. So watu kwa mafans, jueni pia wasanii the humans like any other humans. Ukiona mtu ameenda kununua ndondo mahali na chapo, mwacha ajibambe. Yes, yeah.
So Arrow, nimeona unaongelea mostly about God. So it must mean that you had a turning point in your life. Huh? So what was that moment that you had a turning point in your life and you believe that God is indeed real?
Yeah, there was a time, I think I remember it was 2018, eh? I had a hit song, Digi Digi on the Streets. Ilikuwa inalia kila mahali na sikuwa napata show. At that time I was in a label called Kaka Empire. Ilikuwa ya nani, King Kaka na Dennis. Kwa hiyo same label tulikuwa na kina Femi One. So Femi One alikuwa ametoa ngoma inaitwa Tipito. Ana Tipito kila mahali. I'm like, yo, kwani hii ngoma yangu?
Amunioni.
Yeah, so hiyo time nilikuwa naona tu hadi niliwaita meeting nikasema, what are you guys not doing? Because naona nalemewa hiyo time, arrears za rent zimefika, yani gari yangu ya kwanza nilikuwa nimeuza, ile nilikuwa nimenunua kwa nyama, so nilikuwa naona ni kabisa na give up, unacheki. So kidogo simu ikatoka Mauritius. Yeah, Mauritius, na Mauritius huko analipa na dollars, unajua. Na ilikuwa ni six figure, unajua. So nikasema yani kumbe Mungu anaweza chelewesha, lakini yenyewe kama ni yako, yes, there is a right time. So hiyo ndio ilikuwa moment ingine amazing sana. Tunaenda airport, reception ya Kinyota yani, so inafikanga ile point tu yani hapo nilikuwa mimi nilikuwa niache mziki. Cause mbona niko na hit song na hakuna kitu, yes.
Na kuna kitu.
Na
So Arrow, maybe
Arrow Bwoy, kumekuwa na the JP 25, 2025.
Yeah.
Yeah, it has been happening and people have been questioning what's happening. Hatuoni Kenyan celebrities kule and also the fashion looks, maybe ulikuwa invited pale in Nigeria.
Yeah, ile ni ilikuwa ni ikuwa kitu ya industry, it's a personal thing, so everybody invites their friends. I'm not a friend to Jux. I just tuko tu wale mabeshte wa umbali, lakini I'm not a personal friend to Jux. I'm not a personal friend to the lady. So yeah, maybe pia wasanii wengine wa Kenya hawako hivyo karibu na nao, so yeah, that's why maybe hujaona wa Kenya huko. Yeah.
So Arrow, maybe tukimalizia, now that tumefanya collab na international artist, as an artist una feel your pressure the next collab lazima ikuwe na international artist ama utaenda na flow yako?
Tunaenda tu na flow. The next collab ni moto sana. Nafanya na international artist hapa. Unajua every Kenyan artist is an international artist. So nafanya na international artist wa hapa Kenya na ni moto sana. Yes.
Okay, asante Arrow Bwoy.
Asante sana.
SPM Buzz.
SPM Buzz.